Verse 9. Tongues part 1G, Luke chapter 21 verse 9. Nafikiri tunaendelea kuchambua mambo ya mnara wa Babeli, si ndio? Ni mnara wa Babeli. Tunaendelea kuchambua. Tunaendelea kuchambua. Tunaendelea kuchambua mnara wa Babeli. Nini hicho? So nafikiri tumeendaenda tukaona maneno kadhaa tukaangalia. So neno confusion, 1 Corinthians chapter 14:33, Mungu sio Mungu wa machafuko. Mungu sio Mungu wa confusion. Tuliona hivyo? Hello? Tuliona hivyo? Our God si wa confusion. Neno confusion tulisema ni neno gani la Kigiriki? Akatastasia, akatastasia ni neno la Kigiriki. Akatastasia ndio neno confusion. Na Mungu na neno akatastasia, manake lina maana ya fujo, furuku, disturbance, instability, a state of disorder. So limetumika pia, tulisema neno hilo limetumika pia kwenye Luke chapter 21 verse 9. Sasa hapo ndio nataka tusomewe. Hebu soma mmoja asome 1 Corinthians chapter 33, alafu Luke chapter 21 verse 9. Na tukiangalia mnara wa Babeli, naona Sister Rebecca tulisemaje? Inaonekana ni kama Mungu alichafua Luka, si ndio? Yeye ndiye alichafua ule usemi. So tunajaribu kuona si Mungu, maana Mungu si Mungu wa machafuko. Mungu si Mungu wa confusion. Si asili ya Mungu. It is not his nature. Haiko kwenye uwezo wa Mungu kuleta confusion. Ehe.
First Corinthians chapter 14
Maji ungekaa huku, kae huku kwa banda ya vyombo hivyo, umpe upatiane mic, ikileta shida patiana kwa hizi nyingine.
verse
Alafu naye mwingine mama atakuwa ananiangalilia hii kidogo. Ehe.
inasema, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko,
1 Corinthians chapter 14:33. Kwa maana Mungu si Ehe.
Mungu wa machafuko, bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Ehe. So kazi ya Mungu ni kuleta nini? Amani. Kazi ya Mungu ni amani, lakini sio nini? Machafuko. So neno KJV imetumia neno confusion, si ndio? So confusion ndio hilo neno tukaona akatastasia kwa Kigiriki likiwa na maana ya fujo, furuku, disturbance, instability, a state of disorder. So limetumika pia kwenye Luke chapter 21 verse 9. Kama inakataa jana, chukua nyingine. Maana hiyo ukiakisha ina confuse huko. 21 ya Luke chapter Luke 21 verse 9.
21:9 nasema, nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina,
So ona vita na nini?
fitina.
Neno fitina ndio hilo, akatastasia. Sasa unaweza nikonfirmia kama ni kweli. Neno fitina ndio neno akatastasia. Ni hivyo? Kuna war na fitina kwa Kisungu imetumia neno gani? Yeah. Ndio akatastasia. Sasa ona neno confusion ni akatastasia. Neno fitina ni nini? Akatastasia, si ndio? Imekaa sawa. Ona ndio uzuri wa kutumia maneno ya asili. Maana confusion na fitina ni neno lina maana moja. So mtu ambaye analeta fitina katikati ya watu analeta nini? Fujo. Analeta nini? Furuku. Disturbance. Ana confuse watu. Tuko pamoja hapo? Hello? So kanisa likiingiwa na fitina, Manake fujo imeingia kanisani, furuku imeingia kanisani. Haleluya. Kuna wana disturbance, kuna kuwa na confusion. So neno fitina, malizia kusoma dada.
Nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi.
Haleluya.
Amina.
Wakati mtasikia mambo ya fujo, mambo ya furuku, amani kutokuweko, manake Yesu anawaambia jueni ABCD. So hilo neno fitina ndio hilo neno akatastasia. So Mungu sio mwanzilishi wa nini? Wa fitina. Mungu sio mwanzilishi wa fitina. Si Mungu wa fitina. So kufikiri ni Mungu aliyeweka fitina katikati ya watu mpaka wakatawanyika ni kufikiri vibaya. Kufikiri kwamba ni Mungu aliyeleta fitina mpaka wakatawanyika wakati wa mnara wa Babeli, utakuwa umefikiri vibaya. Hiyo nini? Angalia hii mic yenye inatumika. Hesabu number 1 kutoka chini, number 2 na number 3. Funga number 2 na number 3 complete. Ndio zinaleta echo kutokea tu chini. Funga ya kwanza, hiyo ya pili na ya tatu sima kabisa. So ukifikiri ni Mungu alileta machafuko wakati wa mnara wa Babeli, utakuwa umefikiri vibaya. Hivyo neno Bwana, asiturudi pale, turudi pale kwenye Genesis chapter 11 verse 8.
Genesis
Mwanzo 11 na 8.
11:8 inasema, basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji.
Alafu pia namba 7, haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
Wow.
Sasa sikia, sikia. Neno Bwana limetumika katika passive, yani passive tense. Neno Bwana limetumika katika passive tense, yani ni kile ambacho Mungu hakuhusika. Neno Bwana pale limetumika kwa kile Mungu hakuhusika. Haina maana ni yeye alihusika, lakini namna limetumika kwa namna kwamba si yeye alihusika. Siye Bwana siye Mungu au Bwana Mungu alihusika. Ni kile ambacho hakuhusika. So confusion, fitina ni matokeo ya mwili. Confusion ama fitina, fujo ni matokeo ya mwili. Kumbukeni tunatafuta kuona, tunajifunza tongues, ndimi, na tunataka kuona kila ambacho si ndimi, kila ambacho si tongues. Ndio sasa tutakuja kujua what tongues ndio nini. Hallelujah. So fitina au confusion, fujo zile ni matokeo ya mwili. Machafuko ni matendo ya mwili, ni kazi za mwili. Na Mungu si mwanzilishi wa hizo kazi za mwili. Mungu si mwanzilishi wa matendo ya mwili. Mungu si mwanzilishi wa matendo ya mwili. Yakobo 3:16. Mungu si mwanzilishi wa matendo ya mwili. Yakobo 3:16.
Yakobo 3:16. 16 inasema, maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko
Neno machafuko ni neno akatastasia.
Hilo neno machafuko.
Na kila tendo baya. 17.
Soma tena 16.
16 inasema, maana hapo palipo wivu na ugomvi,
Palipo wivu, wivu ni tunda la mwili.
Na ugomvi,
Ugomvi ni tunda la mwili.
Ndipo palipo machafuko.
So machafuko yanazalisha nini? Hizo zimeanza kutajwa zenye umeanzia hapo. Machafuko inasababisha nini?
Wivu, ugomvi,
Wivu, ugomvi ni matokeo ya machafuko. Haleluya.
Amen.
So machafuko yakiwa mahali, ni nini kimetawala pale?
Wivu, ugomvi,
Wivu, ugomvi, fujo, zile confusion.
Na tendo baya.
Na tendo baya. So kilichotokea katika mnara wa Babeli, kilichotokea katika mnara wa Babeli ilikuwa ni kutawanyika, ilikuwa ni kutawanyika. Kilichotokea katika mnara wa Babeli ilikuwa ni kutawanyika, na kilichopatilika katika hao watu wa Mwanzo 11 kuanzia 1 ni ufahamu wao. Kilichotokea katika mnara wa Babeli, kilichotokea katika mnara wa Babeli ilikuwa ni kutawanyika, na kilichopatikana katika hao watu wa Mwanzo 11:1 kuendelea ni ufahamu wao, namna walivyoelewana, namna walivyoelewana, namna mtu alifasiri anachosema kwa mwingine. Ni namna ambavyo mtu alifasiri anachosema kwa mwingine. Kitu ambacho kilipatikana ndani ya watu ni ufahamu wao, namna ambavyo walianza kutafsiri, kila mtu namna alianza kuona mambo, namna alianza kutafsiri mambo kwenda kwa mwingine. Ishu ilitokea au ilipatilika, ishu ilitokea au ilipatilika wanavyoona mambo. Yaani ishu ni namna wanavyoona mambo. Ishu ni namna wanavyo nini kilipatilika, namna walivyoanza kuona mambo. Huyu anaona hivi na huyu anaona hivi. Huyu anaona hivi na huyu naye anaona hivi. Yaani kama ona, ni kama vile tumesifu hii kazi nzuri ambayo imefanyika huku juu. Mwingine naye anaseme, shangaa sana vile watu macho yao waioni. Hapa alikuwa afanye hivi, hapa palikuwa pakae hivi, kwa nini akafanya hapa hivi? So watu wanaona ni kazi nzuri, mwingine anasema si kazi nzuri. Yaani namna ambavyo mtu anaona kitu anafasiri ni tofauti. Tunapata? Bwana Yesu asifiwe. So huyu anaona hivi na huyu anaona hivi, mitazamo yao inatofautiana. Ufahamu wao unafanya nini? Wao namna wanavyoelewana unakuwa tofauti. Mitazamo, ufahamu vinabadilika. Fasiri ya kila ambacho wanasema kwa mwingine. Mfano, mmoja anasema tufanye hivi tutapata matokeo haya, mwingine anasema hapana, hii sio sawa. Hamwezi kaa pamoja ikifikia hapo. Haleluya. Huyu anasema tukifanya hivi tutapata haya matokeo, mwingine naye haifai kuwa hivyo, haifai kuwa hivyo. Maanake mmeanza kutofautiana. Inakuwa ni badala kupata faida mnapata nini? Hasara. Kulikuwa na utofauti katika ufahamu wao, walitofautiana katika ufahamu. Wakati wa mnara wa Babeli, si swala, si issue ikuwa ni kujenga mnara uende juu. Issue iko kwenye ufahamu wao. Haleluya.
Walitofautiana katika kufahamu namna wanavyofahamu mambo. Kulikuwa na utofauti katika namna wanavyotazama mambo, namna wanavyotazama vitu. Walikuwa na utofauti. Huyu anatazama tofauti, huyu akiangalia anakuja na hii picha, huyu akiangalia anakuja na hii picha. Katika msingi huo Musa anarekodi kwamba walitawanyika katika uso wa nchi. Yaani katika huo mtazamo, katika msingi huo wa kila mtu kwanza kuona vitu tofauti, huyu ni hivi, huyu hivi, huyu anafahamu hivi, huyu anafahamu hivi. Sasa hiyo Musa anarekodi kama walitawanyika katika uso wa nchi. Haleluya. Haleluya. Niwaletee mfano mzuri. Mnajua kanisa, unaweza ukaingia kwenye kanisa, ukiingia tu namna wanafanya ibada zao before wamalize, unaweza simama ukawaambia, ninaona kanisa hili mumetawanyika. Tuko pamoja? Kwa sababu utaona huyu kiongozi amesema hivi, mwingine anapinga hivi, huku ukisema hivi, huyu anasema hivi. Unajua hapa hawa, huu si umoja, hawa ni watu waliotawanyika tayari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja hapo, eh? Haleluya. Haleluya. Na kwenye ndoa, unajua kuna ndoa watu wanaishi pamoja lakini walishatawanyika. Si ndio? Ya, namna unavyo, huyu anaona hivi, mama anataka hivi, baba anataka hivi, tufanye hivi, hapana. Hapa. So kuna vitu mmevipanga kuvifanya lakini vimekwama kwa sababu hamjapata kuelewana. Mpaka wakati mtaelewana ndio mfanye nini? Viendelee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Machafuko. Kuna fujo. Sababu nyinyi unafikiria tu ni kanisani tu. Saa hii kuna fujo, kuna machafuko kwenye UTA, si ndio? Sinakaa sawa? Kuna fujo, kuna machafuko. Na hayo machafuko hakuna mtu atasuia. Hakuna mtu atasuia yasifanyike. Yatafanyika kwa sababu kuna mtu anatafutwa kupitia hayo machafuko, hakuja kukaa mahali Mungu amekusudia. Haleluya. So lazima atakuweko. Hayo machafuko yako pale. Si Mungu amesababisha yawe. Machafuko yako wapi? Kwenye
Chama tawala.
Ya, kwenye mioyo yao. Wameanza kutofautiana. Ni kama wakati wa rais aliyoko leo akiwa vice president wa rais aliyotoka. Kulikuwa na confusion, si ndio? Namna walianza kutazama vitu ikawa tofauti. Huyu anasema hivi, huyu akisimama akiongea anaenda huku, huyu akiongea anaenda huku. Machafuko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na huku kutawanyika ndiko sasa, sikia hapo. Hapo nataka kuwe makini sasa. Kuwa makini. Na huku kutawanyika ndiko kulileta utofauti wa lugha katika dunia. Huku kutawanyika ndiko kulileta utofauti wa lugha katika dunia. Matokeo ya kutawanyika huko ndio kulileta utofauti wa lugha nyingi. Zile lugha zikaanza kusaliwa. Tofauti wa lugha. Si kwamba Genesis chapter 11 verse 1 kuendelea lugha ilipatilika pale. Haina maana kwamba lugha ilipatilika. Lugha ilibaki kuwa lugha, lakini namna wanavyofahamu, usemi wao, speech ndio ilipatilika. Kilichotokea ni kutawanyika. Na kutawanyika kulitokea kwa sababu wametofautiana uelewa. Kutawanyika kulitokea kwa sababu wametofautiana katika kuelewa mambo. Namna wanavyoelewa ni tofauti. Hamwezi tembea na mtu mmoja kwa njia moja kama hamuelewani katika jambo moja. Mkitofautiana katika kuongea, basi ni machafuko, mmetawanyika.
Namna kila mtu alielewa mambo ni tofauti. Na huko kutawanyika kukafanya lugha kuwa tofauti. Kula kutawanyika kukasababisha lugha kuwa tofauti. Tutaelewa tu mbele pole pole. Kula kutawanyika, maana naona tusipoelewana inamaanisha huyu ataenda huku, huyu aende huku, huyu achukue mwingine aseme angalau wewe tulikuwa tunaongea lugha moja, sasa wewe tunaweza enda na wewe. So watu walienda, kila mtu ataenda kivyake, kila watu wakasambaratika. Sasa hatuwezi endelea kukuwa na chambo moja, maana sasa imeshindikana. Kila mtu aende kivyake. Haleluya. Ni nini kilisababisha watawanyike? Ni kwa sababu walikosa kuelewana, walitofautiana namna walivyokuwa wanaanza, walipokuwa wanafahamu mambo. Haleluya. Haleluya. So watu wanapokaa huku, watu wanapokaa mahali muda mrefu, wanaanza kugenerate mitindo za mawasiliano. Watu wanapokaa mahali muda mrefu wanaanza kugenerate mitindo za mawasiliano. So inamaanisha walipotawanyika, hawa wakaenda huku, wengine wakaenda huku, atimo waliendelea kukaa kule walienda, walianza kugenerate mtindo wa mawasiliano. Haleluya. Walianza kuform. Sasa tutakuwa tunawasiliana hivi. Tutakuwa tunawasiliana hivi. Unajua mfano, chukulia mfano. Niwape mfano. Kuna Mkamba na kuna Mluya. So chukulia hii ni kurubu ya watu wengi, makabila. So Mluya na Mkamba walijaribu kuelewana wawili, au wengine wakakataa, kila mtu kivyake. So tumetawanyika. So sisi tumeenda na Mkamba na hatujui Kiswahili wala Kisumu. So inamaanisha tutakapoendelea kukaa itakuwa inabidi tu generate namna tutakavyokuwa tunawasiliana. Tuko pamoja? Halo. Maana sasa itakuwa inakuwa. So tutaanza kutafuta namna tutatumia njia gani ili tupatane katika jambo moja. Haleluya. So tutagenerate namna kuwasiliana, tutatengeneza. Tutajikuta tumeform lugha yetu wenyewe. Haleluya. Tutaform lugha yetu. Na hiyo lugha itakuwa niko na Kiluhya cha kwangu, huyu na Kikamba cha kwake, lakini kuna lugha ambayo sasa ni ya kwetu kama our national, si ndio? Lugha ya kitaifa. Maana lugha yetu ya kitaifa. Sasa hiyo ndio itakuwa ni lugha yetu kwa ajili ya kuwasiliana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So watu wakikaa muda mrefu wanaanza kugenerate mtindo wa nini? Wa mawasiliano. Angalia watu ambao wamekaa muda mrefu wakiwa marafiki. Angalia watu ambao wamekaa muda mrefu wakiwa marafiki. Kuna lugha ambazo wakiziongea, wewe ambaye hujawahi kukaa nao huwezi elewa kabisa. Kweli si kweli? Yeah. Watu wakikaa marafiki muda mrefu, nakwambia hata ukiingia hapo lugha yenye wanaongea mpaka kwa sababu hujawahi kaa na wao inakupita tu. Ama wanaongea wanaelewana. Wewe yaani wanaongea vitu vinakaa hivi, vinakaa hivi, vinakaa hivi. Lakini unaona mfano nikitaka kuongea hapa na Sister Caro. Kama hatutaki watu, unajua kama tumekaa na wewe muda mrefu na tunataka tuongee watu wasituelewe. Unajua haina maana tutaongea na sauti ndogo, si ndio? Tunaweza ongea tu. Lakini kuna vitu tunaongea vya mafumbo. Mimi, haya mafumbo mimi naelewa. Wewe ukijibu nikisema hivi unaelewa, lakini hao wengine hawaelewi chochote kabisa, hata shikanishi. Lakini inabaki kuwa ni lugha yetu kwa sababu aidha hatutaki mtu mwingine apate kuelewa hiyo. Haleluya. Hebu niwaulize swali. Baba na mama, watoto wako kwa nyumba na baba anataka kuongelesha mama kitu chake cha mwenyewe anajua.
Mati nyinyi tulieni tu, hamjafika huko. Eh? Unajua watoto hata wakiwa hapo nasambia mama, "Hey, leo nakwambia kiwanja kimeundwa. Nakwambia wrestle leo kutakuwa ni noma. Wrestling leo watu watapigana." Wow. So mama ataelewa, si ndio? Mama anaelewa ama wewe, wale mko hapa mko kwa ndoa hamjanielewa. Hamuelewi hiyo? Eh? Mmeshashikanisha. Sasa wewe unataka kuniambia watoto watakuelewa? Wanabaki kujua ni nini? Kweli leo watu watapigana kweli. Wana. Sasa kuna lugha zingine maana mtaongea hamtaki, ni maneno ya watu wazima, si ndio? Hey, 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 hey. Eh? Ndio sababu ona leo mama mjamzito, kuna lugha nyingine ukisikia wanasema kwamba amevunjwa miguu. Unajua ile lugha mati hawezi elewa. Yaani anabaki kusema kai kavunjwa miguu aje na ako na miguu. Lugha ya watu wazima. Akuwe mpole. Hizo ni lugha za majuu. Sasa mnaweza mkagenerate lugha. Hata mkiwa na mfanyakazi kwa nyumba, baba na mama wanaweza wakagenerate lugha. Kwa sababu kuna masaa mnataka kuongea na hakuna vile mtaambia mfanyakazi aende nje, si ndio? Inabidi mpande juu, muongelee lugha za juu. Atakuweko hapa lakini hashikanishi. Hey, hii ni kali sana bwana. Sasa mnaona lugha vile zilianza kuanza kuzaliwa. Hawa wanaenda huko wakagenerate namna ya mawasiliano. So matokeo ya lugha tofauti duniani, matokeo ya lugha tofauti duniani, matokeo ya lugha tofauti duniani, chanzo chake ni mtawanyiko. Chanzo chake ni mtawanyiko. Na chanzo cha mtawanyiko ilikuwa ni utofauti wa ufahamu. Matokeo ya lugha tofauti duniani, chanzo chake ni mtawanyiko. Na chanzo cha mtawanyiko ilikuwa ni utofauti wa ufahamu. Utofauti wa ufahamu ulizalisha mtawanyiko, na mtawanyiko ukazalisha utofauti wa lugha duniani. Haleluya. So usemi kuchafuliwa pale ilikuwa ni ufahamu wao. Usemi kuchafuliwa pale ilikuwa ni ufahamu wao. Huyu anavyoona na huyu ni tofauti. Huyu anavyoona na huyu ni tofauti. Usemi kuchafuliwa pale ilikuwa ni ufahamu wao. Huyu anavyoona na huyu ni tofauti. Kila mtu anaona kama Mwoka yuko kanisani leo. Unajua watu wa stima lazima muwe na ufahamu mmoja. Unajua hivyo? Maana wakati umepanda juu ya mti na kuna yule ambaye ametoa fuse. So unajua ametoa. Kama hamuelewani, anangojea tu ndio kabisa unashika unafunga. Anarudisha fuse. Unakauka juu. Eh? Unakaukia hapo juu. Sasa lazima ukiwa na utofauti na mwenzako mnafanya naye stima, tahadhari. Maana anaweza kukuweka wapi? Mahali pabaya. Tuko pamoja? Haleluya. So katika akili zao kulianza kuwa na tofauti. Katika akili zao kulianza kuwa na utofauti, namna walivyokuwa wanaona mambo au vitu.
Kwenye akili zao kulianza kuwa na utofauti namna wanavyoona mambo au vitu. Utofauti ulianzia pale. Tofauti ulianzia pale. So mnara wa Babeli hata watu wanaweza wakajenga katikati ya kundi. Tuko pamoja? Mnaweza kuwa kanisani mkajenga, mkajiform kigroup, mkaanza kutengeneza mnara. Manake mnaanza kuwa kinyume na kile ambacho uongozi wa kanisa unataka. Mnaanza kufunja masharti, mnaanza kufunja maagizo ya kanisa. Haleluya. Mnatengeneza mnara na mko kanisani. So kwa sababu wa mnara Mungu hayumo ndani, inamaanisha machafuko yatatokea, si ndio? Hamtafaulu. Maana chochote ambacho unafanya against Mungu, maanake hautafaulu. Mungu hayuko pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So katika akili zao kulianza kuwa na utofauti namna walivyokuwa wanaona mambo au vitu. Huyu anapoona, huyu anaona kipao mbele na huyu mwingine anaona hakuna kipao mbele. Unamwambia kuna kipao mbele, huyu anasema hakuna kipao mbele. Sasa ndio sababu driver, mwendeshaji gari, driver huwa hataki mashauri ya abiria. Haleluya. Driver hahitaji mashauri ya abiria. Alikuanza kuniambia kuna shimo hapo mbele, angalia shimo. Hapana. Heri niingie kwenye hapo kwa shimo, maybe kuna usalama hapo, maana kulikuwa na mtu huku ningemkonga kwa sababu naepa shimo. Sasa driver huwa na focus. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa namna hiyo walishindwa kukaa pamoja, maana namna mitazamo imebadilika. Walishindwa kukaa pamoja. Hamwezi kaa pamoja kama mmetofautiana. Ndugu ambaye unataka uoe bibi, wakati mtaanza kuchumbiana, mkianza kutofautiana na mtaingia kwenye ndoa, kutakuwaje? Joshua, confusion imeanza na mjaingia kwenye ndoa. Hiyo si ni signal? Red? Usiingie alafu anza kusema hivi vitu hata ndio nimekwanga nikiona tu kabla sijaingia kwa hii ndoa. Sasa mambo gani haya? Na ulionyesha red flag ilikuwa ina sharp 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 sharp. Wewe ukasema a. So mkitofautiana katika namna ya katika mitazamo, mtashindwa kukaa pamoja. Walishindwa kuwa na nia moja. Ndio sababu Biblia inasema tunayo nia ya Kristo. Hawa watu walishindwa kuwa na nia moja. Walishindwa kuwa na nia moja. Kilichokuwa kinafanya wakae pamoja ni nia moja. Lakini waliposhindwa kukaa katika nia moja, ilibidi watawanyike. Ilibidi kuwe na matawanyiko. So kutawanyika ni utofauti wa nia. Kutawanyika ni utofauti wa nia. Na nia, nafsi. Nia iko ndani ya nafsi, ama tuite nafsi. So ni uelewa tofauti. Wanatazama mambo tofauti. Watu wasipokuwa na nia moja hawawezi kukaa pamoja. Hata viongozi wasipokuwa na nia moja hawawezi endelesha kila ambacho wanafaa waendeleshe. So hao watu shida yao, walishindwa kukaa pamoja maana walitofautiana katika nia. Namna walianza kuona na kutazama mambo kulikuwa na utofauti. Na hiyo ndio mwanzo wa kutawanyika. Na hapo ndio mwanzo wa lugha tofauti duniani. Mwanzo wa lugha tofauti duniani. Maana tunaambiwa tulikuwa na lugha moja, si ndio? Mwanzo kumekuwa na lugha moja, lakini kwa sababu ya kutoelewana wakatawanyika, lugha zikazaliwa, wakawa na lugha kila tofauti, kila tofauti.
Hawa wakaenda wakatengeneza. So Kikamba, mwanzilishi wa Kikamba si Mungu, si ndio? Stamili. Wewe umeshaisikia hiyo? So umeishi tu kusema hapa Mungu ndio. Hizi lugha ni za Mungu. Ndio sababu unaambia hata ukiongea Kikamba Mungu atasikia tu. Ni sawa atasikia, lakini si mwanzilishi wa Kikamba. Unajua lugha nyingi zimesaliwa kutokana na tradition ile mila. Lugha pia mila inasalisha. Ukiona Wakamba kuna vitu huwa wanafanya huko vya kimila mila, wakikoroka hicho Kikamba we wacha tu. Hata Waluhya. Angalia Waluhya wakati wa isukuti na kupikanisha ng'ombe pahali. Mpaka siku hizi hata kuku wanapikanishwa. Ha? Na Wakijaluo, Wakisii. Kila watu wako na mambo yao, si ndio? So Mungu si mwanzilishi wa nini? Wa hizi lugha. Mwanzilishi wa lugha ni wanadamu. Haleluya. So mwanzilishi wa lugha ni wanadamu. Kwa nini? Kulikuwa na matawanyiko. Walitawanyika usoni pa nchi. Haleluya. Haleluya. Kukosekana kwa ufahamu wa aina moja kulileta matawanyiko. Kukosekana kwa ufahamu wa aina moja kulileta matawanyiko. Na kufundisha hiki kitu kitakusaidia. Mnaweza kuwa mnataka kufanya biashara na mtu, mkiona hamuelewani, jueni kwamba mwanzo kama hamuelewani, mtaelewanaje kule mbele? Kama mnakongana, Kukosekana kwa ufahamu wa aina moja kulileta matawanyiko. Hata kama mnafanya biashara na mtu, mlianza vizuri, mkakosa, mkafika mahali hamuelewani sasa, jua kwamba mtashindwa kukaa pamoja, hamtastahimili. Bwana Yesu asifiwe. Kukosekana kwa ufahamu wa aina moja kulileta matawanyiko ya watu katika mnara wa Babeli. Kukosekana kwa ufahamu wa aina moja kulileta matawanyiko ya watu katika mnara wa Babeli. Kwa hiyo, badala ya neno la Mungu, badala ya mapenzi ya Mungu, badala ya makusudi ya Mungu, sasa ufahamu wa kibinadamu ulianza kusambaa duniani. Hiyo ungeandika ni nzuri. Ndaanza. Kukosekana kwa ufahamu wa aina moja kulileta matawanyiko ya watu katika mnara wa Babeli. Kwa hiyo badala ya neno la Mungu, badala ya neno la Mungu, badala ya mapenzi na makusudi ya Mungu, sasa ufalme wa kibinadamu, ufalme not ufahamu, ufalme wa kibinadamu, ufalme wa kibinadamu ulianza kusambaa kote duniani. Ufalme wa kibinadamu ulianza kusambaa duniani. So watu wa Babeli walikataa mapenzi ya Mungu, walikataa makusudi ya Mungu. Kwa hiyo badala ya neno la Mungu, badala ya mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu, sasa ufalme wa kibinadamu ulianza kusambaa duniani. So Babeli ni mwanzo wa falme za kibinadamu. Babeli ni mwanzo wa falme za kibinadamu zikisambaa duniani kote kwa lugha tofauti. Babeli ni mwanzo wa falme za kibinadamu zikisambaa duniani kote kwa lugha tofauti tofauti. Narudia, Babeli ni mwanzo wa falme za kibinadamu zikisambaa duniani kote kwa lugha tofauti tofauti. Babeli ni mwanzo wa falme za kibinadamu zikisambaa duniani kote kwa lugha tofauti tofauti. Hapo tumeandika hiyo. Kama hujaandika, nainua tu mkono. Kukosekana kwa ufahamu.
Kukosekana kwa ufahamu wa aina moja kulileta matawanyiko ya watu katika mnara wa Babeli. Kwa hiyo, badala ya neno la Mungu, badala ya mapenzi na makusudi ya Mungu, sasa ufalme wa kibinadamu ulianza kusambaa duniani. Ulianza kusambaa duniani. So Babeli ni mwanzo wa falme za kibinadamu zikisambaa duniani kote kwa lugha tofauti tofauti. So kwa maneno mengine, umeandika hii ya mwisho, Babeli. So kwa maneno mengine, confusion katika lugha, confusion katika lugha au machafuko katika lugha yalikuja kama matokeo ya jitihada za kibinadamu. Narudia. Kwa maneno mengine, confusion katika lugha au machafuko katika lugha yalikuja kama matokeo ya jitihada za kibinadamu. Confusion, machafuko katika lugha yalikuja kama matokeo ya jitihada za kibinadamu. Jitihada za kibinadamu. Sasa ona, mwanadamu hakutaka utawala wa Mungu. Mwanadamu hakutaka utawala wa Mungu. Mwanadamu hakutaka utawala wa Mungu. Mwanadamu alitaka ajitawale mwenyewe. Mwanadamu hakutaka utawala wa Mungu, alitaka ajitawale mwenyewe, jitihada zake. Alitaka ajitawale mwenyewe. Kwa matokeo yake ya kukataa ajitawale mwenyewe ndio yaliyosababisha machafuko. Kwa matokeo yake ya kukataa ajitawale, yani ya kukataa, yani ya kutaka, sorry, matokeo yake ya kutaka ajitawale mwenyewe ndio yaliyosababisha machafuko. Matokeo, yani vile alivyotaka ajitawale mwenyewe, hiyo ndio ilisababisha machafuko. Si Mungu alihusika kuchafua usemi wao, lakini matokeo ya kutaka ajitawale mwenyewe ilisababisha machafuko. Machafuko yakaleta matawanyiko, wakatawanyika. Haleluya. So ukitaka kujitawala nje ya utawala wa Mungu, unajiletea nini? Machafuko. Haleluya. So matokeo yake ya kutaka jitawale mwenyewe ndio yalisababisha machafuko ya lugha, ya machafuko. Na ikasababisha wakawa na mitazamo tofauti, wakatawanyika, kuanza kujijengea falme tofauti tofauti. Kawa na mitazamo tofauti tofauti, wakaanza kujijengea falme tofauti tofauti. Hivyo Babeli ni story, Babeli ni story ya utawala wa kibinadamu. Babeli ni story ya utawala wa kibinadamu. Walitaka kujitawala wenyewe. So si swala la kwamba walikuwa wanajenga mnara uende juu, wanaita mnara wa Babeli. No, kuna ibada ndani. Walitaka wajitawale, hawakutaka Mungu awatawale, walitaka wajitawale wenyewe. Haleluya, haleluya. So kukosekana kwa kusudi la Mungu Kati yao kulikosekana kusudi la Mungu katikati yao. So manake walisukuma.